Ni kwamba wanaharakati kutoka Kenya na Uganda wametoa wito kwa Muungano wa Afrika AU na mashirika kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati ili kuona kwamba suala la utekaji nyara linakomeshwa Afrika Mashariki. Wanaharakati hao walioandamana hadi katika afisi za ubalozi wa taifa la Uganda jijini Nairobi kuwasilisha ombi lao, wameshinikiza kuachiliwa mara moja kwa wanaharakati wenza Bob Njagi na Nicolous Oyoo waliotekwa nyara jijini Kampala, Uganda siku 9 zilizopita.
This blatant act of repression is not only an assault on two courageous young Kenyans, but a direct attack on the principles of democracy, political freedom and cross-border solidarity. Their abduction is a part of a wider pattern of silencing dissent, criminalizing progressive voices.
Leo ni Bob, leo ni Oyoo, leo ni Humphrey Polepole, kesho ni wewe. Tafadhalini, wana Afrika Mashariki, tafadhali tujitokeze tuongee.
That we gave them our indication that today will be coming, but they chose to go on merriment, whereas the family of Bob and Nicholas are just in tenterhook, not knowing the whereabouts of their children.